Abdul chapa kibao mpira mbele kujaribu kumtafuta Charles Ilanfya, tuone kama atafika kwa wakati wa kwanza. Ni Abdullah Mfuko, itabidi kwanza moja.
Mwaita.
Pasi ya chini, Abdul amejaribu Said Kipao. KMC sasa wanatangaza ukubwa waliokuwa nao kwenye uwanja wa Uhuru. Kama wanaenda hawaendi, lakini ndio mambo ya wa Abdul kwa mguu wa kushoto. Nilikwambia awali guu lake na namna ambavyo amejaa umbo na tege lake lile la kufinya ndani, kama haendi, lakini pale pale likosimama Said Kipao, bao wanalipata KMC. Hawataki wanaenda, wanataka njoo vile. Abdul Hassan Hillary, kiungo wa pembeni wa KMC, ndiye ambaye anatangaza ubabe wa KMC akiandika muktadha. Kibirige kwa mpira mrefu, Lusajo Mwaikenda akisimama imara sana kwenye eneo lake, kwenye wachezaji ambao wamecheza vizuri sana kwenye eneo lao la ulinzi wakati. Lusajo pia, pasi ya juu imepita Hassan Kabunda, wako vizuri kwenye eneo la hatari. Kabunda Hassan, super sub, anapekecha, anapekecha, ndicho ambacho anakifanya bora kabisa HK Hassan Kabunda, 17 jezi nambari. John Simkoko alimnyanyua kwa maana, naye anakwenda kuipa maana wide, akaonwa na Mateo Anthony. Hatimaye pasi nzuri sana imepigwa upande wa kushoto na Martin Luseke, ikamkuta kwenye engo ambayo alichagua tu sai mkate, akaanza na chai alafu mkate baadaye. KMC hapana shaka wamedhamiria wakati huu kuwa na ushindi katika mchezo wa kwanza kabisa ndani ya michezo sita ambayo amekutana nayo. Anavuma namna hiyo HK, anavuma Hassan Kabunda, kuudhi anaudhi na kujipoza na jua kali. One touch ya Martin Kigi, second touch goli la Hassan Kabunda. Dakika 3 tu uwanjani zimetosha kuambia Kagera Sugar ye ni nani na ni kipi ambacho anaweza kufanya. Hii ni namna bora ya kuacha alama.
Nenda Kabaye. Ovieda achia. Achia Ovieda mua. Nice.
Martin Luseke
Play, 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 play tena.
kwa Ezra Mwenda. KMC wanajaribu kutengeneza build up ya kuelekea lango la Kagera ambao nao wanaonekana kuchachamaa moja kwa moja, wamegoma.
Keni.
Ali kwa Hassan Kabunda, Kabunda Hassan, Hassan Kabunda!
Ovieda.
Shamba la miwa alikaliki linawaka moto. Mtukutu anayefanya hivyo ni Hassan Kabunda. Mfanano wa dakika ndio ambao unadhuru zaidi. Dakika 77 akifunga goli la kwanza, dakika 88 anafunga la pili. Mwendo wa dakika 10 tu umetosha kuonyesha ni mbabe kiasi gani. One against one. Hassan Kabunda na Yusuf Mlipili kachekesha kushoto kulia, Said Kipao wapi hapa, wapi hapa. KMC anaandika bao la tatu na ni goli la pili kwa Hassan Kabunda. Mashabiki sasa watakuwa wakijiuliza alikaa nje iweje? Mwalimu atajitetea, alikuwa akisoma mchezo na nimemtuma akafanye kazi mlioona akiifanya hapo, ngoma draw. Lakini hali si hali kwa Mecky Maxime, hajui wapi pa kuangalia.